We binti. Student. We. Weka binti. Student. Weka binti. We.
Na una hema kabisa. Una kazi ya kufukuzia wanafunzi. Kumbuka ni miaka 30 jela ile. Alafu mume wangu, kwani unakuwa upo hivyo? Kumbuka yule ni mwanafunzi na sisi pia tuna binti. Ukikuta mtoto wako anafanyiwa hivyo, wewe utajisikiaje?
Najisikia vibaya.
Utajisikia vibaya. Ye mzazi wake anajisikiaje?
Sema hajaona, silikuwa uchochoroni.
Hajaona, ila mimi nimeona. Najisikiaje mimi kama mke wako na kukuta unamfukuzia mwanafunzi? Umekosa nini kwangu? Kipi ambacho umekosa kwangu? Mume wangu, acha kujaribia sifa zako. Acha kuharibia watoto wa watu, wana malengo yao. Kwa nini uharibie kipindi wanasoma? Acha hizo mume wangu, badilika. Hiyo ni tabia mbaya ambayo wewe inaenda kukuvunjia heshima. Mtoto wako atajisikiaje akisikia babake anaitwa mbakaji? Mtoto wake atajisikiaje akiambiwa babake alifungwa kisa kubaka mwanafunzi? Atasoma vizuri?
Basi mke wangu, nimejisikia vibaya sana. Joshua. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Nenda dawati la jinsia, alafu wachukue wawili, upite nao kituo cha polisi, uchukue na defender la maaskari, mje na rungu mnibebe. Mje mninyooshe, nilikuwa natongoza mwanafunzi. Ah, sawa. Mke wangu, acha nikagongwe rungu mbili tatu polisi ili akili ninyooke. Twende kwa maaskari.